Kona Kali. Leo tuko na reli ya Tanganyika. Reli ya Tanganyika ilianza kujengwa na utawala wa Jerumani kuanzia Tanga mwaka 1893 na kufika Muheza mwaka 1896. Mombo ilifika mwaka 1905 na Moshi ilifika mwaka 1911. Historia ya reli nchini Tanzania inataja kuwepo visiwani Zanzibar miaka 1880 chini ya utawala wa Sultani Bargashi ambaye alijenga reli visiwani humo yenye urefu wa kilomita 10 ikiunganishwa na hekalu lake lililokuwa Chukwani kisiwani humo maeneo ya mjini. Hata hivyo, utawala wa Jerumani ulianzisha kampuni iitwayo Germany Colonial Railway Construction and Administration Company kwa lengo la kuendesha reli ya Tanga na Moshi ambayo ilianza kufanya kazi mwaka 1912. Uamuzi wa kuendeleza reli hadi Arusha ulifikiwa mwaka 1911 na ujenzi ulikamilika mwaka 1929 na reli kufunguliwa mwaka huo huo na gavana wa wakati huo Sir Donald Cameron. Asante ndugu mtazamaji wa Razam Online TV, aliyeandalia makala haya ni mimi Razam Babraji. Asante, bye bye.